Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetufikisha siku ya leo tukiwa na afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa kwa ajili ya kongamano la kodi kikanda. Vile vile namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulijalia taifa letu amani, utulivu, umoja na mshikamano. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee nachukua fursa hii adhimu kuwashukuru viongozi na wageni wote waalikwa kwa kuitikia wito wa kuja kuungana nasi katika kufanikisha zoezi hili muhimu la kupokea maoni ya wadau kwenye maboresho ya mfumo wa kodi. Aidha, naomba kuwafikishia salamu kutoka kwa viongozi wa Wizara ya Fedha akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha Bwana Hamad Chande, Katibu Mkuu wa Hazina na Mlipaji Mkuu wa Serikali Dr. Natu Mwamba, manaibu wa katibu wakuu pamoja na viongozi wengine wa idara na vitengo vya Wizara ya Fedha ambao wameelekeza kuwakilisha hapa siku ya leo baada ya kushindwa kushiriki katika kongamano hili kutokana na majukumu mengine ya kiserikali ambayo wanatekeleza katika kipindi hiki.
Ni kikao ambacho kinakwenda kupata lile jambo ambalo limekusudiwa na serikali, limekusudiwa na Chemba ya Biashara ya Tanzania, lakini limekusudiwa na wenzetu wanaotengeneza sera. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia ndugu zangu wadau wote kwamba hapa tuko kwenye kongamano, kikao rasmi kabisa. Tuwe wazi, tufunguke, tutoe maoni pale inapostahili, tutoe changamoto ambazo zina mashiko na zina ushahidi, ili kusudi tuweze kuwasaidia wenzetu watafiti, lakini kuisaidia na serikali kuona ni aina gani ya wananchi na wafanyabiashara ambao inawasimamia, kwa sababu vinginevyo tutaendelea kuwa na migogoro, malalamiko, na matokeo yake sisi sote tutasimama na maendeleo yatakuwa hakuna.
Lakini mwenyekiti, kwenye sekta muhimu kabisa, sekta ya kilimo na upatikanaji wa chakula ambayo pia inaathiri kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo haya ya mikoa ya Iringa na mikoa ya jirani kama Njombe. Serikali, mwenyekiti, imekubaliana kutoza VAT au kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha 0% kwenye mbolea inayozalishwa ndani ya nchi na bidhaa za nguo zinazotengenezwa kutumia pamba inayolimwa nchini. Na mwenyekiti, hapa kwenye mbolea, najua wakulima wengi walioko hapa wanatumia mbolea. Kwa hiyo kuweka unafuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliweka kiwango cha 0% ya VAT ili angalau kuchochea kwanza upatikanaji wa mbolea na kuhakikisha kwamba watu wetu wanalima na kuweza pia kujisustain kwa chakula. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia kwa umuhimu kabisa kwenye sekta ya chai ambayo inafaa vizuri hapa Iringa, serikali imeendelea kusamehe VAT kwenye chai inayotengenezwa ndani ya nchi, yani local blended tea, pamoja na kutoa unafuu wa kutokulipa kodi ya mapato mbadala, yani alternative minimum tax, kwenye kampuni zinazochakata mazao ya chai ili kuleta unafuu kwenye sekta ndogo ya zao la chai.
Nchi yetu hii swala la usafirishaji bado ni tata. Unasafirisha mizigo kutoka kwenye viwanda au miji mingine kuleta, lakini huwezi kupata document sahihi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba nikubalike ombi langu la kuendelea kutoa kidogo kidogo ili familia yangu iweze kupata toni, tuweze kufika katika sehemu ambayo tunahusika. Na si mimi tu, kuna baadhi ya watu wawili watatu tunao nao wana matatizo ya namna hii.
Mimi nitumie nafasi hii kutoa shukrani kwa serikali yetu na hasa Wizara ya Kilimo kwa mpango mahususi walioweka wa kutoa ruzuku kwenye mbolea, na jambo hili limetuletea tija sana sisi wakulima wadogo wadogo. Kwa mfano, nikitoa mfano mimi limenivusha, mimi huwa nalima eka 5 kwa ajili ya matumizi yangu na familia yangu. Kwa hiyo eka 5 nilikuwa naweza kupata gunia 52, 50, lakini kutokana na kupata hii ruzuku ya mbolea ambayo imetolewa 21, 22, 23 kwa 24, mimi nimeweza kuvuka nikapata gunia 105.
Kwenye bajeti ya mwaka 2022/23 serikali ilitoa msamaha wa VAT kwenye vifungashio vya maziwa. Sasa haikuweka wazi kwenye zile HS code kwamba ni vifungashio vipi na vipi vinavyopata ule msamaha.
Walipa kodi ni wale wale siku zote nilikuwa. Mimi niwaombe TRA. Tunaulizwa sana walipa kodi kwa sababu ni wale wale hawaongezeki. Lakini ukienda vijijini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi sana. Lakini wale hawajui hata maana ya risiti. Kwa hiyo nyinyi asilimia kubwa mnadili na watu wa mjini.
Au na kijiji ambacho kinaeleweka kikubwa, lakini wako pembeni hamdai nao kabisa. Kwanza ninapongeza sana TCCIA ambao wamekuwa karibu sana na wamekuwa wakitupa ushauri mbalimbali hasa kwa wawekezaji wa ndani, lakini vile vile wamekuwa wakitusaidia pale ambapo tunakuwa na changamoto.
Na mimi naomba niungane na wenzangu kwanza kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa mambo ambayo zilikuwa kero za wananchi ambayo wameweza kuyatekeleza ambayo tumesomewa hapa. Kwa hiyo naomba nitoe pongezi.
Lakini pia vile vile hizi private industry zimechangia katika employment. Kwa pia ikitokea hizi duties zikawa zipo, it means tutafanya importation nyingi na tutafanya production nyingi, kwa hiyo kutatokea na employment na pia tutaweza ku compete kwenye international market.
Kwa hivi viwanda vina mnyororo wa thamani mkubwa. Tunapanda miti, tunaitunza kwa hiyo miaka 18, tunavuna, tunaipeleka kiwandani, tunatengeneza kitu kinaitwa pulp. Pulp ni fiber ambayo unatumia kwa ajili ya kupata hiyo karatasi, alafu ndio unaipeleka kwenye paper mill, unatengeneza hizi karatasi.
Napenda kumshukuru sana mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Iringa Kaka Mbata, kwanza kwa kushirikiana nasi katika kuandaa kongamano hili muhimu sana la kodi, lakini pia vile vile kwa kupeleka mialiko kwa ndugu zetu wote wa wadau waliokuja kuhudhuria katika kongamano hili. Asante sana na asante salamu hizi kwa watu wa TCCIA, ambao tunawashukuru sana sana sana. Tunawashukuru kwa mchango wenu very positive, tumeyachukua na tuyafanyia kazi, na hopefully mwakani mtaona katika sheria yetu ya fedha ya mwaka 2025/26 miongoni mwa ambayo nimezungumza yatatokea pale. Kwa yale ambayo haitatokea, maana yake itaenda kuchakatwa